Baada ya kukimbia ndugu zake na akiwa na safari ya kuelekea Padani Aramu, Biblia inasema alipofika katika mji mmoja uitwao Luzi, akalala pale. Biblia inasema alipolala akaota ndoto. Alipoota ndoto, Biblia inasema akaona kipandio kinachotoka nchini, cha zake zimefika hadi mbinguni. Sasa cha ajabu ni kwamba akaona malaika wa Bwana wanapanda na kushuka. Kawaida ya malaika hawatoki chini, malaika wanatoka juu wanashuka chini, lakini hawa malaika hawakutoka chini, hawakutoka juu wakashuka chini, lakini Biblia inasema wakatoka chini wakapanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee kwanza hapa. Siku ile niliongea nikasema Mungu akifanya na mtu agano lazima asimamishe wajumbe watakaoilinda agano. Haleluya. Siku Mungu alifanya na Abrahamu agano, aliruhusu wajumbe au malaika watakaoilinda hiyo agano. Na siku Mungu alikutana na Yakobo mubeba hiyo agano, lazima wale malaika waliokuwa wanachunga agano warudi mbinguni, na malaika wengine wa kutembea na mubeba agano watembee pamoja naye, lazima washuke kutoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Nataka niongee hivi kwa mtu mmoja jioni ya leo. Kuna agano Mungu aliyaweka katika jamaa yenu, na mtu husika au mtu sahihi alikuwa bado hajapatikana, lakini nakutabiria kama nabii wa Mungu aliye hai, kuanzia jioni ya leo wewe uwe mtu sahihi wa kuchukua agano ya jamaa yenu, ya kuchukua agano ya familia yenu, ya kuchukua agano ya kizazi chenu.
Yes. Amen. Amen.
Na Bwana aagize malaika zake watembee pamoja na wewe ili ufike mahali husika ambako Mungu anakusudi ufike.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wawili waliochukua agano ya kizazi na watu wawili Mungu aliwabadili majina. Haleluya.
Amen.
Mtu wa kwanza ni Yakobo. Mungu alimfanya Yakobo kuwa mkamilifu au mtu ambaye atakayetimiza agano Mungu aliyoisema. Maana ndani yake ndio mlitoka kabila 12. Mungu akamwita jina lake Israeli. Haleluya. Mtu wa pili ambaye Mungu alimbadili jina au Mungu alitumia watu kubadili jina lake ni Yusufu. Yusufu baada ya kutafsiri ndoto, Biblia inasema Farao akumwita tena Yusufu, lakini akamwita Safenati Panea, mtu agunduaye mambo ya sirini. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu viwili eza vitatu vilifanya ndugu zake wasimtambue Yusufu kuwa kama ni Yusufu. Kitu cha kwanza, jina walioijua sio jina walioisikia. Kitu cha pili, mawazo waliokusudia sio mawazo ya Mungu iliyotokea kwa maisha ya Yusufu. Na jambo la tatu, nafasi Yusufu aliyokuwa wao hawakutarajia. Sababu ya kwanza, sheria ya Misri, mtumwa hawezi kutawala. Haleluya. Mtumwa hana ruhusa ya kuwa hata nyumba kumi. Haleluya. Kuanzia dakika ya leo, Mungu akufungulie milango kila mahali kunapokuwa sheria, kupitia wewe sheria ile ianguke.
Kupitia wewe sheria ile ivunjike, kupitia wewe sheria ile ife kabisa, na Bwana akupe kibali cha kutawala.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Jambo la pili, kuanzia dakika ya leo na tarehe ya leo, kila makusudi ya maadui kwa maisha yako haitatimia kamwe, lakini kusudi la Mungu litaonekana kwa maadui zako. Yusufu akaambia ndugu zake, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Bwana alinikusudia mema, na hivi Bwana amenifanya kuwa mtu mkubwa katika nchi hii.
Yes.
Kuna nafasi Mungu akikuweka mahali adui zako waliotarajia utakavyokuwa, lazima watashangazwa.
Haya.
Sema alifanya uchawi wa namna gani ili afike hapa? Tamwambia Mungu ni Ebeneza, msaada wa maisha yangu.
Amen. Yes.
Hata kama watu wakiniacha, Mungu hajaniacha.
Amina.
Hata kama ninyi mulinena mabaya, Mungu alinena mema kwa hata kama ninyi muliloga, lakini Mungu alipindua makusudi yenu.
Yes. Amina.